Hii ni Jamii TV, taarifa kwa umma. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja lilikuwa likipeleleza tukio la kupotea askari namba MV 1630 Sergeant Haji Machano Mohamed wa kikosi cha Volunteer maarufu kama KVZ makao makuu Mtoni Zanzibar toka tarehe 8 mwezi wa 8 2024, ambapo taarifa iliyotolewa katika kituo cha polisi Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Askari huyo alikuwa akihudhuria mafunzo ya uongozi Officer Cadet katika chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Uchumi Dunga tarehe 8 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 8 mchana katika msitu uliopo karibu na chuo hicho. Askari huyo akiwa na wenzake katika mafunzo alipotea katika mazingira ambayo hayakueleweka. Baada ya wenzake kurejea kambini, ndipo ilipobainika kwamba askari huyo alikuwa haonekani, ndipo taarifa hizi zilipopelekwa polisi kituo cha Dunga na uchunguzi kuendelea. Tarehe 26 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 10 alasiri, huko kwenye msitu ulioko karibu na kambi ya chuo hicho ulionekana mwili wa binadamu ukiwa umeharibika sana. Uchunguzi wa awali ulifanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na afisi ya mkemia mkuu wa serikali ulibaini mwili huo ukiwa na nguo na viatu ambazo zinafanana na zile alizovaa yule askari siku alipopotea. Aidha, katika mfuko wa suruali ilipatikana simu ambayo imetambulika kuwa ni ya yule askari. Uchunguzi zaidi wa tukio hilo unaendelea, ukiwepo ulinganisho wa vinasaba maarufu kama DNA kwa madhumuni ya kubaini ni kitu gani kilichomkuta mwenzetu kilichopelekea kupoteza uhai, ili hatua nyingine za kisheria zifuate.
Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye ukumbi wa mkutano wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Kusini Unguja kwa madhumuni ya kupeana mambo muhimu ambayo yanajiri katika himaya yetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja lilikuwa likipeleleza tukio la kupotea kwa askari namba NV 1630 Sergeant Haji Machano Mohamed ambaye yeye anafanya kazi kikosi cha volunteer maarufu kama KVZ, makao makuu huko Mtoni Zanzibar. Tukio hili lilitokea tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na taarifa yake ilitolewa kesho yake tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024. Askari huyu alikuwa akihudhuria mafunzo ya uongozi, tunaita officer cadet, katika chuo cha uongozi wa kikosi au Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Kikosi hiki kipo Dunga au chuo kipo Dunga, kwamba mnamo hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira saa 8 mchana katika msitu uliopo karibu na chuo hicho, askari huyo akiwa na wenzake katika mafunzo huko porini alipotea katika mazingira ambayo hayakueleweka mara moja. Baada ya wenzake kurejea kikosini jioni ile ndipo ilibainika kwamba huyo askari alikuwa haonekani, na taarifa hizi zikaenda kuripotiwa katika kituo cha polisi Dunga katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 10 alasiri huko kwenye msitu ulioko karibu na chuo hicho cha JKU Dunga, pembeni tu kidogo ya hiyo kambi ambayo kuna uzio kwenye hiyo kambi, lakini kwenye ule msitu ambao uko karibu na hiyo kambi ulionekana mwili ambao ulitiliwa mashaka kwamba ni wa huyu askari aliyekuwa amepotea. Katika ukaguzi wa awali na uchunguzi wa awali, mwili huo ulionekana ukiwa na simu ya huyu askari aliyepotea. Kwa hiyo ikawa na mawazo kwamba huenda ndiyo yeye. Aidha, alionekana na mavazi ambayo ndio yale aliyovaa siku hiyo ya mwisho, ikiwepo raba zake ambazo ni raba za kiraia, sio za kijeshi. Kwa hiyo mwili huo jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulichukuliwa ukapelekwa katika mochwari ya hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, ambapo wenzetu wataalamu wamechukua sampuli kwa ajili ya kuchunguza zaidi, ikiwepo kulinganisha vinasaba kwa kutumia familia yake, jambo ambalo Litatusaidia kuthibitisha kama ndiye ama siye. Kwa hiyo taarifa kamili tutaitoa baada ya uchunguzi wa mwisho kukamilika, ikiwepo uchunguzi ambao unaendeshwa na jeshi la polisi na yale matokeo ya uchunguzi ambao wanafanywa na wataalamu kwenye maabara ya mkemia mkuu. Tutajulishana kitakachojiri baada ya uchunguzi kukamilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Taarifa hii imetolewa na Daniel Ishila, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja. Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kufuatilia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.